Hili ni eneo la Enfield ambapo kuna wakazi ambao wanaishi hapa, lakini tofauti na hapo nataka tutembelee katika maeneo kadha wa kadha ili tuweze kuona. Na katika kuanzia tu tunaanza na eneo hili ambalo tunakwenda kulitembelea leo ambalo Enfield Playing Field. Hapa ni mahali ambapo wananchi wa hapa wanatumia uwanja huu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kijamii. Na katika maeneo haya labda tunazungumzia shughuli zipi? Kwa mfano, kuna mambo ya michezo, kuna watu wanapotaka kupata hewa nzuri basi hutoka katika majumba yao, na wakati mwingine wanakuja kubarizi maeneo haya, na kama unavyoona haya ni maeneo ya mazoezi. Watu huja kufanya mazoezi hapa pia. Lakini nini ninachotaka kusema, lengo hasa la kuwapatia video hii kwa siku ya leo na tunapotembelea katika maeneo haya ni kutaka kusema hivi vitu vinaonekana ni kama vigeni sana kwetu nyumbani, lakini kiukweli kama mkiweza kufuatilia vizuri, hakuna eneo ambalo serikali yetu haikuweza kutenga maeneo ya wazi kama ilivyo kwa wenzetu. Lakini kipindi ambacho fedha ama watu binafsi walikuwa wako juu ya utawala wa sheria, maeneo yote ya wazi mengine yaliweza kuchukuliwa na watu hawa na hawakuweza kuchukuliwa hatua. Yaliyokuwa yamebakia yalikuwa ni machache, lakini hususan shughuli kubwa ya maeneo ya wazi ni kama haya, ni kama hizi ambazo tunaziona ambazo zinaendelea katika maeneo ya wenzetu. Wameweka taa kama hivi tunavyoweza kuona kwa ajili ya kusaidia watu kuja hapa muda wowote, na haya maeneo yamewekwa vizuri, yamewekwa vizuri sana, na ndio wenzetu wanaita park. Kwa hiyo wakati mwingine, na hii ni ofisi ambayo inasimamia eneo hilo, kwa hiyo shughuli zote zinazoratibiwa hapa basi zinakuwa zinasimamiwa hapa hapa ndani ya eneo hili. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba si kwamba Tanzania hatukuwa na maeneo kama haya, tulikuwa nayo mengi, lakini mengine utakuta yameuzwa na matokeo yake sasa tunabaki tukihangaika. Na katika eneo kama hili ni kwamba watu hukutana na hufanya shughuli zao nyingi za kijamii kwa kweli, na yanawezekana tu haya kama ikiwa Watanzania tutajikusuru katika kulipa kodi yetu inavyotakiwa, kama ambavyo tumeona leo Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefungua Terminal 3 pale. Ni moja ya faida yako wewe kulipa kodi na kudhibiti rasilimali zetu vizuri. Na tukiamua sisi Watanzania vitu kama hivi vinawezekana, tunaweza tukatengeneza maeneo haya ya michezo kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya sisi watu wazima, ili tunapokuja tuweze kupata pahali angalau basi ya kwenda kubarizi na kubadilishana mawazo. Lakini sasa maeneo yenyewe ya wazi sasa hivi katika taifa la Tanzania, hapa unaweza kuona hapa ni eneo la kucheza watoto. Ni eneo ambalo ni zuri kabisa, limetengenezwa vizuri. Hapo chini kwenye hiyo unaona kama lami, hapo chini zimemwagwa zile chenga chenga za magome ya miti. Kwa hiyo hiyo ardhi hapo chini sio ngumu kabisa. Kwa hiyo imemwaga hiyo, alafu hapo juu ameweka kama lami, lakini ni ambayo haiumizi. Ukisimama hapo, hiki ni kakiti kadogo ka mtoto kuchezea, anakaa hapo juu anazunguka, na hii ni slide, anapanda hapo kwenye ngazi na slide upande wa pili. Hii ni bembea kama mnavyoona, kuna maeneo mengi. Kwa hiyo tukilipa kodi kifasaha, tukasimamia rasilimali zetu, haya mambo hayatakuwa historia, yatawezekana Tanzania.